Kweli nimehangaika kupiga simu zinaruka, nikasema nijiunge bando ili niweze kuangalia kama mtandaoni naweza nikaingia. Ndo msaada pekee niliokuwa naufikiria wa mwisho. Ni kweli nimefanikiwa, nimejiunga bando kupitia Airtel Money, nimefanikiwa. Na hivi sasa tunausikia tu mtetemeko, hatujui kinachoendelea. Simu yangu inasema chaji, sijui kama nitawasiliana na nyinyi tena. Nawapenda. Kama Mungu atatuchukua basi inshallah na mtoto mmoja mimi. Mtoto wangu. Oh, ya Rabbi, ya Rabbi. Ndugu zanguni, simu yangu imebaki 4% kuzima.
Bwana, wanakuambia kufa kufana. Unayemuona hapo ni binti ambaye alituma voice na aliingia live TikTok kipindi ajali ya Kariakoo imetokea. Na hiyo voice niliyokuwekea mwanzoni na hizi sio ngeni sana kwako mtazamaji na msikilizaji wa Amazing TV. Huyu binti alijirekodi akiwa analia akisema kwamba ana watoto kadhaa na akaacha ujumbe mzito sana. Lakini bwana, cha kushangaza kumbe alikuwa ni muongo. Alikuwa ni muongo, ni muongo kupitiliza. Bwana, huyu binti unaambiwa hajafa na yupo hai mpaka saizi na wala hajakumbwa na janga lolote lile. Ina maana pale unakwambia alikuwa anaigiza. Alafu sababu aliyoitoa kwamba yeye simu yake iliibiwa. Sasa swala linakuja ni hivi, ishu kubwa iliyogundulika kwamba imegundulika ni pale tu yeye baada ya wenzake kuingia TikTok na yeye mara ghafla akaingia TikTok live. Watu wakaanza kuuliza, wewe kwani wewe si upo hospitali? Akasema hapana, simu yangu iliibiwa, mimi nipo tu hai mzima. Sasa hiki kitu ambacho watu kinawashangaza kiasi kikubwa. Bwana anakuambia kufa kufana. Kipindi watu wanahuzunika, kuna watu wanaenjoy maisha, hawana shida yoyote na bado wanaleta kejeli mbele ya maafa duniani. Bwana, mimi nakukumbusha kabisa kikubwa, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu atakavyokuwa. Unamwona mwanadada ni mzuri, kapendeza, hana shida yoyote, lakini aliweza kuitumia simu yake kudanganya umma na Watanzania mbalimbali kuhusu kwamba yeye yupo chini ya kifusi, lakini mwisho wa siku kumbe alikuwa anadanganya. Je, dondosha komenti yako, ungekuwa wewe ungejisikiaje? Ukisikiliza hiyo voice, hakuna mtu ambaye kama ni binadamu ambaye ana roho moja hawezi akawa na raha ya kula chakula au kumeza chakula hata kunywa maji, kwa sababu voice ilisikitisha mno, na akaacha ujumbe mzito kwamba na mtoto anampenda nini. Kumbuka hapo watu wanalia na majonzi, kumbe yeye yupo. Sasa mimi na wewe hatuwezi tukawa majaji, maana kila mmoja anafanya yake. Ndio naambiwa kwamba kuna watu kipindi wewe unaugua, kuna watu tayari walianza kupiga lambilambi. Ndo kama hivi sasa watu wanapiga lambilambi, huyu alirekodi voice kwamba yupo chini ya ardhi, anateseka, atakufa, simu inazima chaji, na baada hapo hakupatikana tena. Imagine alikuwa amegusa vipi roho za watu. Leo hii inakuja na sauti zinakuja kuongezwa kwamba yu hai. Je, imagine ungekuwa wewe ungefanyaje? Hapo ndo napokuambia kwamba hii dunia haina kabisa ustaarabu wa hali ya juu. Binti unaambiwa ni mzima na ana enjoy life na ana enjoy oxygen. Hili ni hatari kubwa, na kuomba wewe ambao unanitazama usubscribe ili uweze kuongozana na mimi. Soon habari zetu atakavyokuwa hewani. Nitakuwa nakuletea punde huyu dada hadi atafikishwa sehemu husika. Chao.